Mapenzi wewe. You are to do a loyalty test, si ndio?
Hata nikaa nimeacha simu yangu.
Eh, ala. Guy. Eh?
Babe.
Eh?
Babe.
Kindly wacha kutuona manguo. Camera person. Nini mbaya kwani? What's the problem? Hello, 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 hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So, guys, I'm back again. So, if it's the first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe, like this video, comment and share. So, I think, guys, you've watched the previous episode venye imekuwa. Na this guy hapa aliweza kuja at a proposal ambayo ilikuwa inaendelea kwa brother yangu, alikuwa amproposia girlfriend wake. Huyu amekuja ameclaim kwamba that girlfriend ni girlfriend yake pia. Hata kama si girlfriend, wamesema wote ni mabibi bibi zao. Sasa sijui nitaisema vipi. So imeleta commotion, imefanya a lot test. The lady amepatikana kwamba anacheza these two guys. But kumebakia na kizungumkuti hapa. Mwanzo this guy anasema mtoto ni wake, this guy anasema mtoto ni wake. So guys, mimi what I do and what I normally do, hata nikileta these shows, I normally nataka kuleta kwamba a peace inafanyika. Sitaki place inafikia huku tunapigana hapa tunapigana watu umizane and a thing ambayo si mzuri. Mimi I'm here because I want peace and everything, nataka kila kitu ikuwe in line and we know where the problem is na kila kitu penye kiko. So guys, stay tuned until the end. Remember to like this video, achilia comment yako hapo hivyo na usahau kushare. Bro.
Alafu bro, ngoja kwanza. Wacha kusema ati nasema mtoto ni wangu. Mtoto ni wangu. Si ati nasema
Tangu lini akakuwa wako bro? Unajua tusiletane majuu saa hii.
mtoto
Mtoto si wako, story na mtoto achana nayo tutakosana.
Unajua acha nikwambie, hata mimi nakurespect juu ya kazi yangu.
Kazi ni kazi. Hata mimi niko na kazi yangu.
Otherwise ningekuwa hata saa hii mimi singekuwa naongea na wewe, ningekuwa nimemalizana na wewe.
Malizana na mimi tu venye unataka. Lakini story na mtoto weka kando.
Mtoto ni wangu.
Pia mtoto ni wangu.
Huyu mtoto alizaliwa lini?
So iko hivi, please.
Bro.
Please, sikiza, sikiza, sikiza. What we are here, hatuko hapa hivi tubishana hapa hivi.
Hapana, unajua.
I'm here so that uelezee your part, aelewe. Uelezee, aelezee part yake, uelewe. Then after that, we'll find a solution on how tutasolve hii kitu.
Sasa huyu anakaa mtu wa kuelezeka huyu. Hataki kusikia kitu anaambiwa.
Unajua bro, utaniongelesha vile unataka. Kwanza nimekupata na bibi yangu.
Hakuna kitu unaniambia bibi yako bro.
Huyo ni bibi yangu na mtoto wangu.
Hiyo tangu lini certificate iko wapi? Marriage certificate iko wapi unaniambia ni bibi yako?
Certificate, marriage certificate. Kila mtu ako na marriage certificate hapa Kenya.
Hiyo si bibi yako, hajulikani kama bibi yako.
Okay, wewe ni wako uko na marriage certificate.
Ndio nilikuwa nataka saa hii ni plan venye amepata.
Ulikuwa unataka kuplan bibi ya mtu marriage certificate.
Eh.
So saa hii bado ako kwa akili yako?
Baada yako.
Bado yupo?
Eh, juu ako na mtoto wangu siwezi mkataa.
Yaani ukitoka majuu, hiyo pesa yake inakudanganya sasa unataka kupropose bibi ya mtu.
Eh, si nilimwacha nilitoka hapa nikamwacha akiwa wangu.
Hata majuu hakuna kazi. Hizi vitu mnaenda kuzunguka huku mnakuja mnadanganya watu mko na kazi ndio mnyang'anya watu mabibi.
Hizo ni zetu.
Umezaa mtoto ukiwa majuu.
Si nilimwacha hapa akiwa na mtoto nikaenda.
Ulimwacha akiwa na mtoto, mtoto wa nani?
Si ni wangu?
Sikia huyu vile anasema ati ni wangu.
Kwani ni wako?
Huyo mtoto alizaliwa lini? Ako na miaka ngapi? Huyo mtoto ako na miaka ngapi?
Bro, acha niende tusikosane na huyu mtu. Unajua ameanza kunikosea hivyo.
The reason.
Wacha kuenda. Unajua ndio imefanya nikakuja hapa nijue ukweli.
Okay, sababu ambayo tuko hapa hivi si kubi. Bro, can you kindly tell me vile mlikutana na that Michelle?
Okay, Michelle, tulikuwa tunafanya restaurant moja kitambo. Sawa? Like 6 years ago. Tulikuwa tunafanya restaurant moja. Michelle akakuwa girlfriend yangu, tukadetiana mpaka akuja akapata hiyo ball. Sawa? Baada ya kupata hiyo ball, hata wazazi wake wanajua in fact.
Ala.
Baada ya kupata hiyo ball, mimi nikachukua Michelle, juu wazazi wameona itakaa mbaya, mimi namsaidia, ako huko, mimi niko huko. Nikaamua nikae na Michelle, nimekaa na yeye for 3 years. Sawa sawa? Nimekaa na Michelle for 3 years. Lakini ile tu ya kuolewa tu ile tu sasa ni bibi na bwana ni 2 years. Sawa sawa? Lakini sasa kitu inanishangaza juzi kwanza Michelle anakuanga na sometime mna communicate WhatsApp nini, ana delete message. Ukimuuliza mbona una delete, anakuambia ati alikuwa unajua anafanya kazi za saa zingine anauzanga viatu online za wanawake. So anakuambia ati nilikuwa na delete message za client, nikakosea nika delete za, but nikaanza kushuku. Hapo ndio ilifanya nikachukua WhatsApp yake nikaweka kwa my laptop. Hapa juzi juzi nikaanza kumfuatilia juu mtu akianza kubehave design umuelewi, kuna vile unamshuku. So nika take action ya kuchukua WhatsApp yake niweke kwa simu yangu kwa my laptop. So chattings zote mpaka huyu vile anatoka huko majuu, mimi naona.
Sawa? Vile anaenda airport mimi nikaona. Lakini at that time mimi nilikuwa kazi.
Bro, huyu anakueleza vitu hazieleweki, achana na huyu.
Tulikuwa tumetumwa kazi. Sawa?
Nikuulize bro, mtoto ako na miaka ngapi saa hii?
Mtoto wa nani?
Huyo Trevor ako na miaka ngapi? Mtoto saa hii ako na 5 years na wewe unaongea kitu yenye haijulikani.
Pia huyu. Pia huyu had 5 years.
So iko hivi, wacha niwaambie. Hiyo
Walete birth certificate ya huyu mtoto hapa.
Sasa huyu anaongea nini yake?
the thing I'm trying to say ni kwamba mmetofautiana. Wewe unasema ako na miaka 4, si ndio?
Eh.
Huyu anasema ako na miaka 5, si ndio? That's a difference ya 1 year. Sawa? We are here to solve this. Unajua mimi hata mimi nikiambiwa niambiwa ako na miaka 5. Sawa? Wewe pia unasema ako na miaka 4, si ndio? Miaka 4 na miezi ama miaka 4 juujuu?
Bro, kama demu alitoa ball yako, enda mtafute mtoe mtoto wako kwa choo.
Okay, hajafikisha 5 lakini ako na 4. Unajua mtu lazima afikishe ile date ndio useme ako na miaka 5.
Ako
Kama ulizaliwa date 20 mwezi wa 4 mpaka ifike ndio useme uko na miaka hiyo yenye uko nayo, sawa?
Well?
Utafikishaje miaka 5? Okay, juu yako imechange.
Bro, wewe hujielewi.
So
Mtoto si wako, kitu iko tuende DNA tupate mtoto ni wa nani.
Wewe unajua mtoto anakulanga nini?
Si natumanga pesa.
Huyo mtoto akikuja hapa, fanyaje? Boss, mnaweza tuletea huyo mtoto ajue, aseme tu babake. Mwenyewe tu.
Eh, mtoto akuja atueleze.
Atueleze.
Juu ni mtoto mkubwa anaweza sema babake ni nani.
Ni mtu mkubwa. Aseme tu.
Eh.
So mi what I can say, unaona sisi ni wanaume tumekaa hapa hivi. Sawa?
Huyu si mwanaume.
Wewe ni nini?
Kindly sikiza, sikiza, sikiza.
Bro, usinikosee heshima tuanze kupigana saa hii.
Iko hivi, unanisikiza? We are not here kuletana, kuitana mwanaume, kuitana katoto, kuitana sijui nini nini, no. Unanisikiza? We are not here for that.
Juu mwanaume huwezi mtoto wa mtu huwezi katalia mtoto wa mtu ati mtoto wangu.
Bro, huyo mtoto anavaa nguo. Unajua zinanunuliwa aje hizo nguo hadi anavaa? Umewahi mnunulia nguo?
Ati zinanunuliwa aje?
Si mimi natuma pesa zangu.
Mimi najua bibi yangu anafanyanga biashara na watu wa majua, anawatumia viatu, manguo, nini wanauza.
Biashara gani? Hujai muuliza anatoa pesa, alitoa pesa wapi akaanza hiyo biashara kama si yangu?
Alitoa pesa wapi?
Eh, kazi gani?
Hakuwa anafanya kazi.
Nilikuwa nimemtumia pesa anunulie mtoto nguo. Nilimtumia pesa afanyie project. Sijui wewe unajigamba hapa eti bibi ni yako. Ulimfanyia nini unasema bibi ni yako? Umefanya nini?
Nimefanya nini na mimi naishi na yeye?
Umemfanyia nini?
Mimi naishi na yeye na ni
Biashara ni mimi nimemfungulia. Kuishi na yeye si shida. Umemfanyia nini?
kumaanisha wewe mmekuwa na hidden agenda na bibi yangu na mimi sijui.
Huyo si bibi yangu, tumefanya na yeye vitu mingi.
Mimi nimekaa na yeye, sasa unasema aje ni bibi yako?
Umeka kukaa si shida. Umemsaidia na nini? Kukaa na yeye hivyo tu.
Kama ni bibi yako mbona hukuenda na yeye majuu?
Kufanya nini? Hana kazi. Si abaki hapa achunge mtoto afanye project.
Okay, mbona hujaipiga simu hata saa 6 usiku uongee naye kama ni bibi yako?
Lazima nipige saa 6. Kaa nimeongea na yeye mchana, mbona tena nimpigie usiku na namuaminia?
So bro, wacha nikuulize. Usiku uliwahi jaribu kumpigia simu usiku?
Niliwahi mpigia
Ilikuwa inaendanga through ama kitu kingine ama anything else?
siku zingine ilikuwa inaingia, siku zingine inakataa. Juu nilikuwa nampigia online.
Maybe hizo siku naenda nimeenda kazi. Unajua si nimekwambia kazi yangu. Mi sometimes maybe vile kuna riots hivi unaweza tuma mahali uende mahali sawa sawa. Sasa hapo maybe ndio unapata time ya kucommunicate. But in real sense wacha nikwambie ukweli, huyo mtoto ni wangu na huyo bibi ni wangu.
Bro, mtoto si wako, acha kujigamba hapa, mtoto si wako.
Hata mtoto akikuja hapa mwenyewe, mtoto akikuja hapa mwenyewe aseme tu babake.
Eh, si akuja aseme. Acha akuja aseme. Eti babake.
Mtoto anaitwa aje kwanza wewe?
Hata kwa nini jina yako ijaandikwa, ni yangu imeandikwa kwa birth certificate?
Jina nani imeandikwa?
Si ni yangu.
Na si aliniambia ni jina ya nini anaita babake, anaita babake.
Alikuambia mbona usione?
Unajua saa hii mwanamke anaweza tu ita watu wa kwao jina saa hii. Bora mimi nimempea jina yangu Trevor, hiyo ingine anaongezea.
Sasa unaona venye unabebewa akili.
Sawa sawa. Mimi najua ni babake.
Acha kubebewa. Jina ni yangu ametumia kwa mtoto, sawa?
So guys, iko hivi. Ulisema wazazi wanajua hilo, si ndio?
Wazazi wanajua.
Can we include the parents kindly?
Yes, yes.
Because hii maneno nani inaenda out of hands.
Hata iko sawa. Kwanza hapo ndio atatusaidia.
But before tufika hapo, mtoto hakuje hapa hivi tusikie baba ni nani.
Lazima mtoto aseme babake ni nani. Yeye ndio anachagua mtoto.
Akuje achague mwenyewe.
Sawa? Because me, I don't need you to fight.
Akuje.
Sawa?
Hata hujui mtoto anakula nini, unakaa hivyo tu eti wewe ni baba.
Huyu ndiye anko ananiambianga sijui ako nini.
Mtoto anakula nini?
Ati mtoto anakula nini na mimi ndio naishi na yeye.
Anakulanga nini? Mtoto anakula nini? Unajua mtoto anakula nini?
Unaniuliza mtoto anakula nini na mtoto ni wangu.
Bro, kindly, kindly, kindly,
Bro.
Unajua mtoto ni wangu unaniuliza anakula nini?
stop it, stop it, stop it, stop it, stop it, bro, bro, kindly, kindly.
Unajua anakula nini? Unajua mimi nitakosana na huyu mtu wewe. Wewe
Tukosana basi
Hatuko hapa
nitakosana na wewe.
bro,
check it, bro. We are not here, bro, kindly, kindly, excuse me.
Nitakosana na wewe.
We are not here to fight.
bro.
Sawa? We are not here to fight.
Mimi nitakosana na
Sawa?
Pia mimi
huyu ananiuliza anakulanga
Check it.
nitakosana na wewe bro. Pia mimi
nini na mimi naishi na yeye.
Check it. We are not here to fight, kindly.
nitakosana na wewe, sawa?